إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. الحمد لله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, khairi zake, baraka zake mbalimbali ambazo aendelea kutumiminia. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Kama tunavyojua ndugu zangu, tupo katika msimu wa kutekeleza ibada au nguzo ya tano ya Uislamu, nguzo ya haji. Na biidhnillahi tabaraka wa taala tutakumbushana kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni vipi Muislamu ambaye hakujaliwa kuenda kutimiza ibada hii ya haji ataweza kuchuma thawabu ya haji akiwa huko huko nyumbani mwake. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake sahihi, kwa wale ndugu zetu ambao wanaelekea kule biidhnillahi taala, bishara ambayo Rasul sallallahu alayhi wasallam anakupa ni alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haj ambayo itatimizwa, itatekelezwa kwa namna ambavyo Allah ataka na kwa namna ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameelekeza na kufunza, basi haja kama hii Allah ataikubali, na Allah akiikubali basi haina jazaa isipokuwa janna. Kumaanisha the ultimate goal of the Hajj, the ultimate reward of the Hajj ni yeye biidhnillahi taala, zawadi Allah atampa ni janna yake. Na ni nini maana ya alhajjul mabrur? Mtume ameifasiri katika hadithi nyingine alivyosema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuhu, mtu ambaye atajaliwa kuenda kutimiza ibada ya haji na akajizuia na madhambi yote, iwe ni madhambi ya kupitia maneno au vitendo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake yote na atarudi ni kana kwamba yeye ako siku alikozaliwa na mama yake, yani yuko free from sins, hana madhambi, ako msafi kama siku alikozaliwa na mama yake. Hii ndio zawadi Allah subhanahu wa ta'ala atampa haji. Na baada ya mtu kusamehewa madhambi yake, basi bila shaka makao yake au malipo yake itakuwa ni janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahanian thumma hania, basi pongezi kwa wale ndugu zetu na dada zetu ambao wanajiandaa mwaka huu biidhnillahi tabaraka wa taala kuelekea katika nyumba ya Allah ya Biladul Haram wa Masjidul Haram kwenda kutimiza nguzo hii ya tano ya haji, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie tawfiq na awasahilishie mambo yao. Ukweli ni kuwa ndugu zangu, sio kila mmoja wetu atajaliwa kwenda kufanya haji kwa sababu ya udhuru tofauti tofauti. Na ukweli ni kuwa kila Muislamu ana hamu, kila Muislamu ana raghba ya kuenda kutimiza ibada hii katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salam alituombea dua na kusema waj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Nabii Ibrahim alayhi salam alipopeleka familia yake changa katika sehemu ambayo leo ni Al-Kaaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wacha familia yako huku, wakati ambapo kulikuwa hamna watu kule, hamna chakula, hakuna maji, hakuna uhai. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha awache familia yake pale. Nabii Ibrahim alayhi salam alitii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha familia yake pale, na akamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba dua ifuatayo: Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah. Kwa hivyo dua ya kwanza ambayo Nabii Ibrahim aliomba, alimwambia ya Allah, kama ulivyoniamrisha, nimeacha familia yangu au sehemu ya familia yangu katika sehemu ya nyumba yako tukufu. Basi ya Rabbi, nakuomba jambo la kwanza, liyuqimu swala, wawe ni wenye kusimamisha swala. Mimi siko pamoja na wao, narudi nilikotoka, lakini ya Rabbi nakuomba swala iendelee kusimamishwa na familia yangu. Kisha Nabii Ibrahim akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondolee upekwe, wasiwe peke yao, na akasema waj'al afidatan minan nas, jalia nyoyo za watu ziwe zinapenda kuelekea kule, ziwe zina raghba ya kuenda kuitembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam As-Sa'di rahimahullah, moja katika mufassirun wazuri, tafsiri yake nzuri masha Allah, asema ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikubali dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndio maana ni nadra sana upate Muislamu isipokuwa ana raghba, ana hamu ya kwenda kuitembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma kwa umra au kwa haji. Si tu wale ambao hawakujaliwa kwenda, bali hata wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wameenda mara kadhaa, bado wana hamu ya kurudi kule na kuweza kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba yake tukufu ya Masjidul Haram. Ni jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika nyoyo za waja wake. Lakini fadlullahi tabaraka wa ta'ala wasi' wa karamullahi tabaraka wa ta'ala a'zam. Ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa mno. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia na kutuonyesha njia ambazo lau tukizifuata basi biidhnillahi ta'ala tutapata sehemu ya thawabu au tutapata thawabu ya kama wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwenda. Kuna ibada kadhaa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha lau Muislamu akiyafanya basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatia thawabu kana kwamba amefanya haj au amefanya umra. Leo tutakumbushana moja peke yake, na hili ambalo kwamba tuwakumbushana ni kupitia nia ya Muislamu. Muislamu anaweza akafikia kupitia nia yake daraja za juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anaweza akachuma thawabu nyingi ambayo kiwango chake ajuaye ni Allah peke yake kupitia nia yake. Innamal a'malu binniyat, kwa sababu nia Ikhlas, moyo ni sehemu ambayo yaangaliwa sana na muumba wetu Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa inna fil jasadi mudghah idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. La yanzuru Allahu fi suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo ametupasha alayhi salatu wassalam ni kuwa Muislamu anapokuwa na nia na ikhlas ya kutaka kufanya mambo mazuri, mambo ya khairi, na asiweze kuyafanya kwa sababu ya uchache wa uwezo wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anampatia thawabu kamil, Allah anampatia ujra iliyotimia. Tuangalie hadithi hii ya Abi Kabsha Al-Anmari radhiyallahu anhu ambaye imesahihishwa na Sheikh Albani rahimahullah katika Sahih Ibn Majah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni uhaddithukum hadithan fahfadhuhu. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, na niko karibu kuwasimulia hivi hadithi, basi naomba musikize hii hadithi na muhifadhi. Hivyo ndivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni uhaddithukum hadithan fahfadhuhu, ad-dunya li arba'ati nafar. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, katika huu ulimwengu wanadamu wamegawanyika sehemu nne, au wanadamu wamegawanyika katika vipote vinne. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, rajulun ataahu Allahu malan wa ilman fahuwa ya'malu fi malihi biilmi, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia neema mbili hizi, neema ya mali na neema ya ilmu ya dini, ilmu nafi. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mambo haya mawili. Kwa hivyo yeye anatumia mali yake akiongozwa na ilmu aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, anaweka resources zake katika sehemu inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema yattaqi fihi rabbah, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mali yake, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ilmu yake. Mali yake hanunui kile ambacho kwamba ni cha haramu, hatumii katika njia za haramu, hatumii katika njia za kuwadhulumu watu, ukahonga watu wakadhulumu watu wengine, la, kwa sababu wajua ilmu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi unafaa kutumia mali hii Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Na Mtume akataja mambo matatu: yattaqi fihi rabbah, ya'rifu fihi haqqa rabbih, wa yasilu bihi rahimah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume asema mali hii Allah aliyempa, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mali yake, anajua haki za Allah katika mali hii, anatoa zaka ikiwa Allah amemjalia uwezo wa kutoa zaka, anaenda haj ikiwa Allah amempatia uwezo wa kwenda haj kutumia mali yake, anasaidia wasiojiweza, na akianza na jamaa zake wa karibu. Mtume kututajia hapa ya kuwa yasilu bihi rahimah, anatumia mali yake kuunga kizazi, kuwaleta karibu jamaa zake wa familia, family members and relatives. Hii ni katika sadaka bora ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha ya kuwa Muislamu anapojaliwa mali, Allah anapompatia uwezo na akamfungulia njia zake za khairi, watu wa kwanza wewe unafaa kuwajali na kuwatazama ni jamaa zako na familia zako. Kuna watu kwa masikitiko makubwa kule nje wao wanajulikana kama manpoa, masha Allah, very generous, watu wana appreciate his generosity, ukarimu wake, lakini anapokuwa na ndugu zake, anapokuwa na ammi zake, jamaa zake wa karibu wanateseka, na anaona afadhali wasaidie wale wa nje, hawa karibu watanizoea, kila mmoja na maisha yake. Huo sio Uislamu. Muislamu ni yule ambaye Allah anapompa anaanza na al-aqrabu fal-aqrab. Wanaposema charity begins at home, hili ni msemo wa Kiislamu, kwa sababu Uislamu inakwambia fa waandhir ashirataka al-aqrabin. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa anza na jamaa zako wa karibu. Na wakati mwingine sisi hudhania Yule ambaye anatufanyia wema, yule ambaye anatujali, ndio nasi pia tumjali. La, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka bora ni ile sadaka ambayo unaitoa kwa jamaa wako wa karibu ambaye he is not in good terms with you, jamaa wako wa karibu ambaye labda anakuchimba, labda kuna mambo mabaya amekufanyia, hakutakii mazuri. Mtume asema mlete karibu kwa sadaka yako, kwa wema yako ambayo unamfanyia, na huko ndiko kuunga kizazi kisawasawa tulikofundishwa na Uislamu. Kwa sababu Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, laisa alwasilu bilmukafi, mtu ambaye anaunga kizazi kisawasawa sio yule ambaye ana payback, yule ambaye anamlipa yule ambaye anamfanyia wema, la, bali alwasil alladhi yasilu man qata'ah, bali ni yule ambaye anajaribu kuwaleta jamaa zake karibu, hasa wale ambao wamemkata, wale ambao hawamtakii khairi, wale ambao he is not in good terms with them, anawaleta karibu, analeta sulhu katika familia, analeta mazuri na khairi katika familia. Huyu ndio mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu maradufu ya kuunga kizazi. Kwa hiyo Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu wa kwanza ni huwa fi a'la almanazil, huyu mtu ambaye Allah amemjalia mali na akamjalia na ilmu, akawa anatumia mali yake katika njia inayomridhisha Allah, fahuwa fi a'la almanazil. This is the number one person before Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi au sehemu ya hadithi inatu encourage, inatuhimiza sisi kuweza kuenda mbio kutafuta riziki ya halali, kuenda mbio kutafuta mali ya halali ili tuweze kuitumia katika njia ya Allah inavyomridhisha Allah, na tuweze kuwa the number one person before Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtu wa pili, ambapo ndo mahalu shahid yetu, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wa rajulun lam yu'tihi Allahu mala wa rajulun ataahu Allahu ilman wa lam yu'tihi mala, na mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa mali, lakini yeye anajua umuhimu wa mali katika kufanya mambo ya khairi, akawa anawatazama ahlul khair, anawatazama wale ambao wanatumia mali yao kununua akhira yao, akasema wallah, lau Allah angenipatia mali, had Allah subhanahu wa ta'ala given me resources like so and so, I will have done the same way that he does. Anasema lau kama Allah angenipatia resources, angenijalia mali, ningelifanya kama anavyofanya fulani. Anasaidia katika shughuli za khairi, anaenda haji, anatoa zaka, analisha hapa, analipa deni na yule. Masha Allah, ningelikuwa na mali ningelifanya kama fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fahuwa biniyati fahuma fil ajri sawa. Mtume asema huyu bwana ambaye sincerely wishes to do the good deeds like so and so, asema yeye na yule ambaye anafanya yale mazuri thawabu yao iko sawa sawa, analipwa kwa nia yake. Kwa hivyo ikiwa mimi na wewe mwaka huu hatujajaliwa kwenda haji kama wanavyofanya baadhi ya ndugu zetu na dada zetu, wewe ukatamani kwa ikhlas na ukasema lau Allah angenijalia tawfik, ukiwa mkweli katika madai yako, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia thawabu hizo kwa nia yako. Wa fadlullahi tabaraka wa ta'ala wasi', na fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala haina kiwango. Na hii inatuonyesha umuhimu wa sisi kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia zetu. Muislamu siku zote kuwa na raghba ya kufanya mambo ya khairi. Unapolala usiku katika kitandani mwako, kuwa na nia ya kuamka salatul fajr na kuswali kwa jamaa. Ikitokea kuwa haukujaliwa kuswali kwa jamaa au kwa wakati, basi Allah anakuandikia full reward ya kuwa umeswali kwa wakati, wa hakadha. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana Muislamu kuweza kuelewa na kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia yake. Mtu wa tatu, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, ni rajulun atahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilma, ni mtu ambaye Allah amemjalia mali amemfungulia milango ya khairi yake, lakini kwa masikitiko hana ilmu ya dini, hana ilmu ya kumuongoza kufanya mambo ya khairi. Yeye kwa masikitiko anaponda maisha na mali yake. Mali yake inaelekezwa katika mambo ya haramu, mambo ya anasa, mambo ambayo hayampatii thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa yeye amepata neema, amejaliwa kuweza kununua akhira, lakini akawa mali yake kesho anapofariki ni habaan manthura mbele ya Allah, waliyadhu billah. Na mtu ambaye ana bahati mbaya zaidi, waliyadhu billah, ni mtu ambaye Mtume anasema wa rajulun lam yu'tihi Allahu malan wala ilma, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia mali wala hakujaliwa elimu, lakini yeye atamani kufanya mambo machafu, anatamani kufanya mambo maovu, anawatazama watu ambao wanajistarehesha na starehe ambazo si halali, aona vile watu wanapoponda maisha katika mambo ya haramu, naye akatamani akasema, leo kama ningelijaliwa kama fulani, ningelikuwa nafanya hivi vitu vya anasa vya haramu kama anavyofanya fulani. Mtume anasema fahuma fil wizri sawa, watu hawa wawili, huyu ambaye anafanya maasi na huyu ambaye anatamani, he has a strong will ya kuwa lau Allah angalimjalia resources angelikuwa anasafiri kama anavyosafiri fulani kwa sababu ya maasi, angelikuwa anajienjoy kama anajienjoy fulani kupitia madhambi. Mtume asema fahuma fil wizri sawa, watu hawa wawili wako sawa katika madhambi, waliyadhu billah. Kwa hivyo aghalabu Muislamu analipwa kwa nia yake kwa mambo ya khairi, na kuna wakati ambapo Muislamu au mwanadamu anaweza akaandikiwa madhambi kupitia tu nia yake bila yeye kuyafanya yale madhambi. Ndio maana ulama wanasema maratibu nafs khamsa, vitu ambavyo kwamba au hali za nafsi za mwanadamu, nia ya mwanadamu, kuna hali tano. Hali ya kwanza ni fikra tu huja katika akili au moyo wa mwanadamu, kisha ile fikra ikaenda. Hadhihi khatira, khatira, just an idea comes in your mind and then it goes. Hapa hauandikiwi dhambi wala hauandikiwi thawabu. Alafu kuna hajis. Ile hajis ni hali ambayo ile idea itatua, it will land, utaanza ku contemplate about it for few seconds and then it will go. Hapo pia huandikiwi dhambi wala thawabu. And then the third level ni hadithu nafs. Hadithu nafs, mtu anaanza kujizungumzisha, anaanza kucontemplate about that idea, nifanye ama nisifanye, niende ama nisiende, nimpigie simu ama nisimpigie simu. Inakuwa kuna ile hali ya kujizungumzisha moyoni mwako. Baada ya muda ile hadithu nafsi naye inaondoka bila wewe ku make any kind of conclusion, ile fikra inaondoka na inaenda. Hapa pia mtu haandikiwi dhambi wala haandikiwi thawabu. Hatua ya nne ni inafika hamu. Sasa mtu anakuwa na ile nia ya kufanya lile jambo. Mtu ile fikra imekuja akaikubali, akaanza kujiongelesha, niende haji mwaka huu ama nisiende, niende ama nisiende, I have the resources. Kisha akajiconvince ya kuwa inshallah nitaenda. Bado haja make the strong will, lakini tayari amefanya maamuzi ya kuwa inshallah nitaenda. Ama mtu amepatiwa mtihani ya kula mgokaa au miraa, waliyadhu billah, akaanza kujiambia wikendi hii nichane ama nisichane, nichane ama nisichane. Mwisho akaamua kuwa nitaenda kutafuta leo jioni, lazima nitembelee kona zangu, maskani zangu, niweze kupata share yangu. Lakini hajameka strong will. Katika hii sehemu ya nne ya hamu, sehemu ya thawabu, sehemu ya ibada mtu anaandikiwa, lakini sehemu ya maasiya hauandikiwi dhambi, kwa sababu you have made a decision to do a certain thing, lakini you have not taken steps toward that particular thing. So haujachukua hatua ya kutafuta ile veve, ama haujachukua hatua za kuanza harakati za kwenda haji. Ile tu wewe kuwa na ile moyo ya kuwa insha Allah nitaenda, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia man hamma bihasanatin falam ya'malha falahu hasana. Huyu sasa amekuwa na hamu ya kufanya ibada fulani, hajaifanya, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia thawabu moja. Lakini lau akaamua kufanya, akachukua hatua zote za kutaka kufanya, akatafuta passport, visa, everything, eventually Allah hakumjalia kuenda, huyu anaandikiwa ni kana kwamba amefanya haji. Na hii ndio sehemu ya tano kama tutakavyoona. Lakini hii sehemu ya nne inaitwa alham. Ndio maana Mtume anasema waman hamma bisayiatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu hasana. Mtu akiwa na hamu ya kufanya maasi na asiifanye, Allah anamwandikia thawabu. Lakini daraja ya tano na ya mwisho unaandikiwa both thawabu na dhambi, kwa sababu inakuwa sasa ni darajatul azm. Mtu amechukua azima ya kufanya dhambi. Huyu ameamua kuwa leo nitatafuta mgoka, na kweli akaamua, akaenda akaanza kutafuta, akapigia rafiki zake wamtumie pesa, please saidiana 500, saidiana 200, sijui nadaiwa. Akatafuta mwisho akakosa, kisha akajiambia after all hata ni haramu, acha niwachane nayo. Je, ameacha kwa ajili ya Allah? La, ameacha kwa kuwa tu amekosa pesa za kununua. Huyu anaandikiwa dhambi ni kana kwamba amefanya ile maasi. Huyu mwingine ambaye alifanya bidii kwenda haji na sababu moja au nyingine ikawa kuna obstacles hakuweza kwenda, anaandikiwa thawabu zake. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi na wewe ambaye hatukujaliwa kuwa na resources nyingi ya kufanya mengi katika maisha yetu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi tukiwa na muamala mzuri na yeye, husnul nia, basi tutaweza kuchuma mengi, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wal mawa'idhi wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Astaghfirullah. Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Tukimalizia khutba yetu ndugu zangu na dada zangu, kama tunavyojua biidhnillahi tabaraka wa taala, baada ya siku 5 au 4 hivi itakuwa tunakaribisha mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mwezi ambao ndani yake inafanyika ibada ya haji. Kilele cha ibada ya haji inafanyika katika mwezi wa Dhulhijja. Ingawa Allah asema alhajju ashhurun ma'lumat, ikiwemo mwezi wa Shawwal ni mwezi wa haji, mwezi wa Dhulqa'da ni mwezi wa haji, lakini the final ibada ya haji inafanyika katika mwezi wa Dhulhijja. Na mwezi huu wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzo, kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupasha ya kuwa hakuna wakati ambapo amal salih, ibada inapendezwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam al-ashr, kama masiku haya 10. So these 10 days that we anticipate insha Allah ta'ala ni wakati ambao ni prime time for ibada. Kama vile huwa tunajiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan, yaumu Lailatul Qadr, basi wakati huu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametupasha ya kuwa ni the best time of the year katika ibada. Kwa hivyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala tujalia uhai, lazima tuwe na maandalizi. Ni vipi wewe kama Muislamu utaweza kufaidika na masiku haya? Leo ni tarehe 25 Dhulhijja. Kwa hivyo insha Allah taala usiku wa kuamkia Jumatano, yani siku ya Jumanne jioni, itakuwa tunatazama mwezi. Ikiwa mwezi utaandama, basi siku ya Jumatano itakuwa ni tarehe 1 Dhulhijja. Ikiwa mwezi hautaandama, basi Alhamisi itakuwa tarehe 1. Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 10, Mtume asema ni muda ambao ni prime time for ibada. Na watu wakati mwingine huwa tunajiuliza tunaanza kufunga nini?
Wakati huu wa Dhulhijja, ibada si kufunga peke yake, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhimiza watu kufunga peke yake. Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza Muislamu ajibidishe kwa ibada, na moja katika ibada bora ambayo Muislamu anaweza kufanya ni ibada ya funga, ibada ya saum. Ndio maana watu hujiuliza tunaanza kufunga lini? Otherwise Mtume amehimiza ibada as general, ikawa Waislamu wengi masha Allah wanajibidisha kufunga. Kwa hivyo ikiwa wataka kufunga siku hizi 9, itakuwa ni kuanzia Jumatano au Alhamisi. Lakini kumbuka ya kuwa ibada si kufunga peke yake. Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza kujibidisha kwa ibada kwa ujumla, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfik. Na katika mambo ambayo Mtume ametutanabahisha nayo kabla ya kuanza masiku haya, Mtume akatuambia ya kuwa yoyote ambaye anatarajia kuchinja, kwa sababu tuwajua moja katika ibada bora katika masiku haya ni ibada ya udhiya, ibada ya kuchinja wanyama, mbuzi, ng'ombe, kondoo au ngamia. Hawa ni ibada wanyama ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza ya kuwa tunafaa kuhuisha sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam na tukachinja. Na Mtume akatuambia yote ambaye anatarajia kuchinja katika masiku haya kuanzia tarehe 10, 11, 12, 13, basi ajibidishe Dhulhijja inapoandama asiguse nywele yake wala makucha yake. La ya'khudhu an adfarihi wala an sha'rihi shay, au kama qala alayhi salatu wassalam, ya kuwa mtu asinyoe nywele katika mwili wake wala asikate kucha mpaka atakapochinja mnyama wake. Na huyu ni yule anayetarajia kufanya ibada. Ikiwa katika boma ni baba anatarajia kuchinja, basi the rest of the family members wao wako free, wanaweza endelea na usafi wao wa kukata makucha au nywele. Lakini huyu anayetarajia kuchinja, basi anafaa kujibidisha yeye aweze kujiandaa kabla ya Dhulhijja kwanza. Kwa hivyo at least by Tuesday, kwa wale ambao tunatarajia kuchinja, uwe tayari wewe, kama ni nywele umekata, iwe ni kama ni kucha umeweza kutrim, ili in the next 10 days unaendelea kufanya ibada zingine ukisubiria ibada ya kuchinja kuanzia siku ya Eid, baada Eid al-Adha biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfiq, atujalie ni katika wale ambao watajaliwa kufika katika masiku haya 10 bora na kuweza kufaidika nayo. Ala sallu wa sallimu ala al-bashir an-nadhir, faqad amarakum Allah ta'ala bidhalika fi kitabihi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa an'im wa zid wa barik ala abdika wa nabiyyika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وارض اللهم على الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة أجمعين، وعنا منا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم فرج عنا وعن جميع المسلمين. اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج جميع المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.